Na kwingineko, shule ya sayansi ya afya kupitia kaimu msimamizi mkuu wa wanafunzi katika Chuo Kikuu cha Kenyatta, Daktari Gladys Wangechi, ndio mwenyeji wa warsha ya lishe bora Afrika almaarufu Healthy Diet for Africa, ambayo imewaleta pamoja watafiti kuangazia mafanikio yao na jinsi ya kuboresha vyakula kwa manufaa ya afya bora kwa jamii. Edward Nyamu alihudhuria warsha hii na hii hapa ripoti yake.
Kikuu cha Kenyatta kupitia shule ya sayansi ya afya ni mwenyeji wa warsha ya katikati ya muhula ya mradi wa lishe bora Afrika maarufu Healthy Diet for Africa unaofadhiliwa na Umoja wa Ulaya kwa ushirikiano na Chuo Kikuu cha Kenyatta pamoja na washirika 21 wa kimataifa. Utafiti huu unachunguza njia za kubadilisha mifumo ya lishe katika ulaji wa kila siku. Chini ya uongozi wa Profesa Michael Frey, profesa wa agronomia na fiziolojia ya mazao, timu inayohusisha wanafunzi wa uzamifu na watafiti inapanga kuendesha warsha kuanzia tarehe 23 hadi 27 Machi mwaka huu. Kulingana na kaimu msimamizi mkuu wa wanafunzi shule ya sayansi ya afya, Daktari Gladys Wangechi, jamii ya KU itanufaika na utafiti huu.
The challenges of malnutrition and food insecurity in Africa demand nothing less than our collective best, our best science, our best collaboration, and our best commitment to translating knowledge into policy and practice. The Healthy Diets for Africa project is doing precisely that, and I'm confident that this week's deliberations will yield a robust roadmap that will guide the project to a successful and impactful conclusion.
Profesa Michael Frey ambaye ni mtafiti mkuu alisisitiza umuhimu wa watu kula vyakula vya asili ili kuboresha afya zao, akieleza kuwa ulaji usiofaa wa chakula unaweza kuwa na madhara.
So people have enough food in their belly, but still don't have a balanced diet. And the third burden of malnutrition would be overnutrition or non-communicable diseases which are caused due to bad nutrition. People eating too much sugar, people accumulating overweight, diabetes type 2. These would be problems associated with the third burden of malnutrition. And ironically, in many African regions, we encounter all three problems at the same time. With Healthy Diets for Africa, we try to combat these burdens through a diversification approach.
Profesa Frey aliongeza maelezo kuhusu utafiti wake na matarajio yake, akibainisha kuwa Chuo Kikuu cha Kenyatta kinachukua nafasi kubwa katika kufanikisha mradi huu kupitia matumizi ya miundombinu ya utafiti.
We also develop new varieties of established crops that are grown in Africa, such as maize or rice, or we develop processing technology and products that people can eat that are healthy.
Tukio la leo lilihusisha uwasilishaji wa matokeo ya mradi. Hata hivyo, kulingana na Profesa Frey, waundaji sera na taasisi za serikali wanapaswa kuweka mikakati madhubuti kuhakikisha kuwa wananchi wanatumia vyakula sahihi kupitia tafiti kama hizi.
We also have a fourth cluster which is called Impact. In that cluster, people work with the stakeholders, they work with consumers or with farmers. They teach them how to grow these crops, how to use these newly developed solutions.
Timu hiyo inatarajiwa kusafiri hadi kaunti ya Makueni ambapo watakutana na vyanzo vya taarifa kwa ajili ya utafiti wao ambao tayari umeidhinishwa na idara ya utafiti ya KU. Edward Nyamu, Runinga ya KU.